Wa wilaya Mjini Magharibi Mheshimiwa Mohamed Ali Abdallah amewataka wananchi kutoa taarifa mapema kwa kikosi cha zimamoto ili kuwawezesha kufika katika matukio kwa wakati na kufanya kazi kwa ufanisi. Amesema hayo wakati alipofika katika tukio hilo na kukishukuru kikosi cha zimamoto na uokozi kwa kufanikiwa kuzima moto uliotokea katika ghala la kuhifadhia mizigo lililopo Mkunazini wilaya Mjini Unguja.
Kwa kweli tumepata athari kidogo ya moto ambapo iliyotokea hapa katika shehia yetu hii. Lakini hadi sasa hakuna mtu yoyote ambaye aliweza kujeruhiwa, lakini tunawashukuru sana vikosi vyetu vya zimamoto ambapo vimejengewa uwezo na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuweza kufika kwa wakati na hatimaye kuweza kuudhibiti moto katika eneo hili.
Tukio hilo limetokea tarehe 23 mwezi wa 7 2025 majira saa 8 mchana na kusababisha hasara ya kuungua kwa vitu mbalimbali vilivyokuwemo katika ghala hilo linalomilikiwa na ndugu Abdul Karim Abdulrazak. Kikosi cha zimamoto na uokozi kimefika eneo la tukio na kufanikiwa kuzima moto huo kwa mashirikiano na wananchi wa eneo hilo pamoja na kuokoa vitu mbalimbali vilivyokuwemo ndani ya ghala hilo. Kamishna kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar Rashid Mzee Abdallah amewataka wananchi pamoja na wamiliki wa maghala kuweka miundombinu bora ya kuzimia moto ambayo yataleta msaada wakati yanapotokea majanga ya moto.
Baada ya kupata taarifa kwamba kuna moto umetokea hapa Mkunazini nyuma ya kituo cha polisi, vijana wangu wakafanya msafara wa kuja hapa na kuona ni kwa namna gani watapambana nao. Taarifa hizi zilikuja kwenye saa 8 na dakika 25 hivi. Baada ya kupata hizo taarifa, wamekuja na wameona kilichokuwa kinaungua ni ghala, lakini ghala lenyewe ni ghala nyumba. Nyumba pia imewekwa na ghala ndani, lakini ghala hili lilikuwa na vitu vya mafuta, rangi pamoja na vitu vingine. Uzuri vijana wangu wameweza kufanikiwa kudhibiti moto huo, kama mnavyoona haujafika kwenye nyumba nyingine za jirani, na mara nyingi hilo ndo tunapenda kulifanya wakati ikitokea matatizo kama haya, ili tudhibiti kwanza pale ulipo moto usiweze kufika sehemu nyingine. Hilo ndo lililotokea hapa na tunashukuru Mungu kwamba tumeweza kulifanikisha. Sasa hivi tunamalizia tu.
Mmiliki wa ghala hilo amekishukuru kikosi cha zimamoto kwa kuweza kufika mapema na kudhibiti moto huo usiendelee kuleta madhara karibu na maeneo jirani ya ghala hilo.
Naipongeza sana kikosi cha zimamoto, wamefika kwa wakati, kwa sababu nimepata taarifa mimi nikiwa niko Kiembe Samaki, napigiwa simu kwamba moto unawaka store kwangu. Hata mimi nafika hapa nakuta gari ya zimamoto ishafika na wanajiandaa kutayarisha kutaka kuzima moto. Nimefika hapa store imefunguliwa mlango na watu wanatayarisha kuzima moto.
Naye shuhuda tukio hilo Khalfani Saidi Salum anaelezea zaidi juu ya tukio lilivyotokezea.
Moto huu kwa kweli ulikuwa ni mkubwa sana, na mimi nilikuwa nipo ofisini, niliposikia kuna moto niliwahi mapema kabla watu hawajafika wengi, lakini tuliuona huu moto ukiwa katika mazingira ukiwa kama unaripuka. Hata mimi ile hali ilikuwa inanishughulisha. Kuja kusogea karibu, kumbe ndani mule kuna makopo ya rangi, yani matina, nafikiri ni vitu vya mahusiano na mambo ya rangi. Kwa kweli moto ulikuwa ni mkubwa sana, na nashukuru sana kwa sababu watu wa fire nao walipopata tu taarifa walifika na wakaifanya kazi, lakini kwa sababu ule moto ulikuwa ukiwaka chini kwa chini na juu ukionekana kama umezimika, lakini walijitahidi sana kwa sababu palipowaka moto walidili napo, haukuingia tena moto upande mwingine.
Chanzo cha moto huo na thamani halisi ya tukio hilo havikuweza kujulikana kwa wakati huo. Nikiripoti Lafhati Mohamed.